Nimefarijika sana kwamba kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imekaa na wizara yangu leo na taasisi zake kupitia mapendekezo yetu ya bajeti kuyajadili kwa kina, na kwa kweli nimefurahi kwamba mapendekezo yetu yamekubaliwa kwa kauli moja na kamati ya kudumu ya Bunge. Bajeti yetu imepanda kidogo, kwa kweli niseme sana, kutoka bilioni 28 mpaka bilioni 33. Ni kitu kikubwa kwetu, na kwa kweli sina cha kulalamika. Lakini pili, nimefurahi sana kwa pongezi tulizopata kutoka kwa waheshimiwa wabunge, hasa waheshimiwa wabunge kutoka mkoa wa Kigoma, kutokana na usikivu sasa hivi wa redio yetu ya TBC Taifa, ambapo tumesimika mitambo mipya kurushia matangazo Kakonko, na vile vile tumeweka mitambo mipya wilaya Longido, tumeweka wilaya vile vile ya Rombo pamoja na Nyasa, mitambo mipya na Tarime. Kwa hiyo kote naona waheshimiwa wamefarijika sana kwamba TBC imejitahidi. Lakini vile vile muonekano wa TBC umebadilika sana. Sasa hivi wataalamu wanasema muonekano wa TBC umebadilika kutoka 52% mpaka 88%. Tumebakiza kidogo tu hizo 12% tutazimaliza baada ya kuboresha ukarabati wa vifaa mbalimbali tulivyo navyo katika matangazo. Kwa ujumla mjadala wa leo ulikuwa mzuri, ulikwenda kwa kina katika kila jambo na tumeweza kufanikiwa kupitisha hayo mapendekezo yetu ya bajeti. Na wengi wamefurahishwa na TBC, TSN wenzetu walivyoweza kwenda Shinyanga, Simiyu, na hasa juzi kufanya jukwaa la biashara iliyofanikiwa sana Zanzibar. Na vile vile kuna tetesi kwamba baadhi ya nchi za nje nazo zimeanza kuona kwamba TSN kuna kitu pengine wanaweza kutumia weledi wao kuweza pia kuendesha majukwaa ya aina hiyo hiyo kwa biashara kati ya Tanzania hizo na hizo nchi zingine. Kwa kweli ni kitu kikubwa, wabunge wameliona hilo na nafurahi sana. Lakini vile vile ule mpango sasa hivi pia wa kuboresha usikivu wa TBC Zanzibar na Pemba, Simiyu na maeneo mengine, nao tumeuelezea. Pamoja na kwamba pesa nyingi ya budget itakuja hapa Dodoma pia kuimarisha usikivu hapa na vile vile ukarabati wa studio zetu hapa na ujenzi hata wa kituo kipya hapa. Lakini kutokana na mapato ya ndani na uhakika kabisa kama ambavyo tulifanya mwaka huu wa pesa kwa Geita na maeneo mengine, na uhakika mradi wa kuboresha usikivu Zanzibar, yani Unguja na Pemba na maeneo mengine nao utafanikiwa. Tuna wajibu kama serikali kulinda maadili, kulinda utamaduni wa nchi yetu, na lazima tukumbuke kauli mbiu ya Baba wa Taifa kwamba taifa lisilo na utamaduni wake, lisilo na maadili yake ni taifa mfu, na hatuwezi kukubali kuwa taifa mfu, hasa kutokana na changamoto tulionayo sasa ya utandawazi na vile vile maendeleo ya kasi ya teknolojia na sayansi ambayo yameleta dunia nzima kwenye kiganja cha mkono, kwenye simu yako. Kwa hiyo tusipokuwa wakali katika kusimamia maadili, basi taifa hili litakosa kabisa utambulisho wake. Hilo limeeleweka na nimefurahi kwamba waheshimiwa wabunge nao wamechangia sana kuhusu swala pia la kampeni au programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika ambayo tunaendelea nayo hapa sasa hivi. Tumwaeleza, lakini kuna umuhimu vile vile tuwahusishe zaidi na zaidi katika hasa kutambua maeneo ambayo yana ushahidi bado wa kihistoria katika ukombozi wa bara la Afrika, ili tuweze kuwataarifu wataalamu wetu wafike pale wayahifadhi hayo maeneo na kuweza kuyaendeleza. Na lingine kubwa iliyojitokeza ni kuhusu swala la Kiswahili, wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba Kiswahili hapa Tanzania kinaongewa Kiswahili sanifu. Tusikubali kabisa upotoshaji wa Kiswahili wa watu wazima nakaa kwenye redio anasema, oh, unajua nimetunga nyimbo yangu. Kiswahili cha wapi hicho? Na sisi tunataka kabisa dunia nzima itambue Kiswahili sanifu kiko Tanzania. Sasa tukitaka tutambuliwe hivyo, basi Lazima tuwe wakali katika hili swala. Tusikubaliane na watu ambao wanapotosha potosha Kiswahili kwa kutumia vyombo vyetu vya habari na tunapotosha watoto kiasi kikubwa sana. Lakini la mwisho ni swala la programu ya Kanzi Data tuliyoianzisha, ambayo tunataka kila mhitimu wa Kiswahili nchi hii ajiandikishe. Na lengo letu ni kwamba katika muda wa mwaka mmoja huu tuwe kabisa tumepata Kanzi Data ya kutosha ambayo tutaitawanya dunia nzima katika mabalozi yetu, lakini hata hapa hapa Tanzania tuweze kukidhi matakwa ya soko la nje ya kujua Kiswahili. Hizi nafasi tukizikosa Watanzania, watu wengine wasiojua Kiswahili wataenda kufundisha Kiswahili kibovu huko. Kwa hiyo kuna umuhimu Watanzania wote wanaojua Kiswahili, lakini waliosomea, sio kujua cha kuongea, lakini waliokwenda shule wana weledi na Kiswahili, jamani, jiandikishe. Ni shilingi 10,000 tu kujiandikisha na ni malipo ya mara moja. Kulipata eneo Nala ambao ni kilomita 15 kutoka hapa mjini. Sasa unajua mkuu wa nchi alifikiria vitu vingi sana. Dodoma sasa hivi inapokea wafanyakazi kwa maelfu kuja hapa Dodoma. Dodoma bado haijawa na vitu vingi vya kumfanya mtu jioni aweze kuhangaika navyo kama michezo, burudani na kadhalika. Sasa kiwanja hiki ingekuwa ni moja vivutio vikuu kwa Watanzania ambao wamehamia Dodoma, wafanyakazi na wafanyabiashara. Na ndio maana ikaonekana tutafute eneo ambalo liko jirani na mji ambao sio mbali sana, na tuweze kujenga hicho kiwanja. Watu wanaongelea kuhusu wingi wa magari, lakini mimi ninachofahamu ujenzi wa kiwanja utahusisha vile vile ujenzi wa barabara ya mzunguko. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni uamuzi mzuri wa busara ambao alitumia Mheshimiwa Rais, na wengi tuliunga mkono kutokana na hoja alizoweka kwamba hapana, hapa ni nafasi kubwa na tumepata ekari zaidi ya 320. Tunachohitaji kwa sasa ni nusu tu ya hiyo eneo. Kwa hiyo na eneo nusu lingine lilobaki ni kwa ajili ya maendelezo ya baadaye, kujenga hosteli, kujenga pengine academy kwa ajili ya michezo mbalimbali. Hilo nalo tumeliongea. Na lingine ambalo nimejivuna sana ni kwamba kutokana na serikali kuingilia kati baadhi ya michezo ilikuwa imelala au imeingiliwa na figisu nyingi, tumeweza sasa hivi kuona matunda katika boxing. Sasa hivi huwezi kwenda nje bila kamati kukaa, daktari akakuchunguza, wewe bana una kifua kuhimili masumbwi huko, na wewe mwenyewe una mkono wa maana kuwalaza wale jamaa. Leo hii najivuna kwamba tumepata mkanda wa 4 wa kimataifa wa ngumi za kulipwa duniani, na huo mkanda tumeupata kutoka Australia. Na hao vijana wote natamani kweli kweli waone wote wakiwa na mikanda pale nijivunie. Na uhakika tunavyozidi kuboresha mazingira ya boxing nchini, nitakuwa si ajabu mwaka huu na mikanda 10 duniani, kwa sababu tuna maboksa wazuri Tanzania. Huwezi kulinganisha East Africa. Wacha wenzetu sasa hivi watushinde kwa mbio, lakini kwa masumbwi na sisi tunasema tuko vizuri.